Awali ya yote tutoe pole nyingi kwa familia ya Mheshimiwa marehemu John Joseph Pombe Magufuli, ofisi yake, Baraza la Mawaziri na watumishi wote wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Zanzibar pamoja na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa msiba huu mkubwa, msiba ambao haukugusa tu serikali lakini umegusa na kanisa pia, umeligusa mioyo yetu sote. Ni msiba uliotukuta katika kipindi kigumu katika historia ya nchi yetu. Huyu ni rais wa kwanza kufariki akiwa madarakani. Hatuwezi kusema ameacha pengo, lakini tuseme ameacha fundisho na somo kubwa kwetu kanisa na kwetu kama nchi. Rais John Magufuli, kwa wale ambao watakumbuka, amekuwa karibu mno na viongozi wa kidini. Mara tu tulipoitwa kutumika kama askofu mkuu mwaka 2018, alitupa nafasi kwenda kuonana naye kushirikisha yale ambayo tunayafikiri juu ya kanisa na juu ya nchi. Na katika mkutano wetu ule mbele ya waandishi wa habari nalisema maneno haya: kazi ya kanisa ni kuomba, lakini pia na kushauri. Tumeendelea kumwombea tangu wakati ule, tumeendelea kumshauri wakati wote tunapokutana, tunapoingia katika changamoto na anapoingia katika changamoto, na tumeendelea kuwa karibu naye kama ambavyo pia mmeshuhudia akiita viongozi wote wa dini mahali pale katika ofisi zake zilizokuwa Ikulu ya Dar es Salaam. Tulishauriana, tukazungumza. Nyakati zote alipokuwa anazindua mambo makubwa, alishirikisha viongozi wa dini ili tupate kuomba naye na kuombea mambo hayo ili yaweze kwenda vizuri. Mkutano wetu naye wa mwisho wa viongozi wote wa dini Tanzania ni ule wa kuzindua kazi ya ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere huko Rufiji. Mahali pale tuliombea kazi ile. Tunamshukuru Mungu kwamba inaendelea. Anapotuacha hapa tukumbuka kazi kubwa hiyo, lakini pia na mchango wake mkubwa katika si tu kwa Wakristo, lakini hata katika mashirika mbalimbali ya kidini hapa Tanzania. Tunajua kazi kubwa inayofanyika huko Dodoma ya kujenga msikiti mkubwa kwa wenzetu Waislamu. Tunakumbuka michango yake wakati wote alipoingia katika makanisa si tu ya Kikatoliki lakini hata ya Kipentekoste na Anglican na Lutheran. Alichangia si tu salamu lakini pia na hata michango yake ya sadaka. Amekuwa muumini sahihi, muumini wa wakati na muumini wa kujitoa. Kuondoka kwake ni mguso mkubwa kwa kanisa na taifa pia. Sisi tungesema cha kwanza ni kutazama kazi kubwa aliyokuwa amekabidhiwa na Mungu, ambayo aliishika kwa wakati mfupi sana, miaka hii 6. Tunaona mchango wake mkubwa mkubwa usiopimika katika ujenzi wa miundombinu katika nchi yetu. Tunaona mchango wake mkubwa katika kujenga mahusiano ya kidini. Tunaona mchango wake mkubwa katika kuimarisha muungano kati ya Zanzibar na Tanganyika. Na sasa anatuacha tukiwa kama taifa lililo moja, lililo na ustawi, lililo katika mshikamano ulio wazi. Tunaona mchango wake mkubwa katika kuimarika kwa utalii. Tunaona mchango wake mkubwa pia katika mambo mbalimbali ambayo tukitaja moja moja inaweza ikachukua masaa mengi sana. Hizo ni alama anazoziacha. Ukitembea katika barabara humu, ukipita hapo Ubungo, ukipita maeneo mbalimbali ya nchi yetu, utaona alama ya kazi kubwa aliyoifanya. Kwa wakati huu yanaweza akasema mengi, lakini sisi kama kanisa tuseme na tuendelee kumwombea yeye pamoja na familia. Mungu alimleta kwa wakati. Wakati Mungu aliyokusudia aitende kazi yake umetimilika. Kazi alizopewa na Mungu azifanye kwa Tanzania na Afrika zimetimilika. Changamoto inayobaki kwetu ni kuendeleza kutoka pale alipoachia.
Kwa hiyo tunamwombea sana makamu wa rais. Kazi kubwa iliyoko mbele yake ni kuimarisha haya ambayo ameacha ndugu yetu John Magufuli. Tuliombe kanisa, hasa Kanisa Anglikana Tanzania, baba maaskofu, makasisi, mashemasi, makatekista, watawa, waimbaji na wengine wote. Msiba huu umetokea wakati wa Kwaresima, tunapofunga na kuomba kwa ajili ya mambo mbalimbali ya huduma katika kanisa, tukumbuke na kuiombea nchi yetu, kuiombea familia yake na kuombea na hata ofisi ya rais. Tuwaombee na wote watakaokuwa wanashughulika katika maandalizi ya kuulaza mwili wa mpendwa wetu John. Bwana ni yeye aliyetupa, ni yeye sasa ametwaa. Jina lake lihimidiwe na kubarikiwa. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.